Yao, na ile ni tume ya rais ameiunda ya kumpatia yeye ukweli kwa kitu alichokuwa akitafuta yeye. Mimi niko tayari kuzungumzia tume ya wananchi wanayoitaka. Kwa hiyo sidhani kama ni busara nikianza kuicriticize au kuikosoa ile tume kwa sababu sasa hivi tunazungumza kuliponya taifa. Kwa hiyo kitu ambacho kama sikubaliani nacho na ninaona kwamba sio sahihi, huwa mimi nina tabia kwenye mazingira kama haya ni kuto kukizungumzia kabisa.
Na tumeona watu mbalimbali wakitoa maoni, makundi mbalimbali wakitoa maoni, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa wakieleza umma ya kwamba na wakiwasihi umma kuwa na imani na tume hii ya Jaji Chande. Wewe ni wakili na nafasi yako kama TLS, ipi nafasi ya TLS sasa ama msimamo wa TLS kwenye tume hii iliyoundwa?
Ya, nimesema siku zote tunapofanya mambo ya kisheria, sheria sio imani. Take your faith away from law. Law is about facts. Utazungumzaje imani when a monkey judge an affair of the forest? Kwamba tunachotaka tukizungumza haki ina kanuni zake za kisheria. Kwa mfano kama ni mahakama au ni tume, basi natural justice izingatiwe. For instance, no man should be a judge on his cause. Odemba kama unalalamikiwa, usiunde tume ya kukuchunguza Odemba, uache mechanism zingine zifanye ile kazi. Watu wanaofanya kazi ya maamuzi wasiwe watu ambao kwa namna moja au nyingine wana maslahi, they have interest or conflict of interest katika ile process inayofanyika. Kwa hiyo sheria sio imani, sheria ni kitu ambacho kina misingi yake, kina kanuni. Kwa hiyo huwezi ukawaambia watu muwe na imani na mtu fulani. Unaangalia criteria, watu criteria za kimataifa zipo. Unapotaka kutengeneza commission ya namna hii ikoje? Kamati ya namna hii ikoje? Au jambo la namna hii likoje? Kwa hiyo tunachosema kwenye sheria ni kwamba ni reliable au sio reliable. Kwa hiyo hatuwezi kuizungumzia sana, kama nilivyosema, sitaki kuzungumza sana kuhusu hiyo kamati, lakini ninachozungumza ni kwamba kuna masuala ya kisheria sio masuala ya kiimani, ni masuala ambayo yanahitaji, ni ya kisayansi, ambayo yana logic yake na utaratibu wake wa kuyathibitisha au kupima ubora wake.
Umeeleza ya kwamba